Nashukuru kwa nafasi ya kukutana nyie. Kama ilivyoelezwa, ni mkutano muhimu sana. Nashukuru wengi mmekuja in person, na inge encourage vikao kama hivi vifanyike, wanaoalikwa waje in person. Sisi wizarani hatutawasumbua na vikao vingi, kwa sababu nyie sio idara ya wizara. Hata public universities, you are not government department, so respect your autonomy. Lakini inapokuja kwenye TCU, ningependa mshiriki in person kwa mlivyoalikwa, unless kuna sababu muhimu sana, kwa sababu haya mambo ni muhimu yako katika masuala ya regulations na regulations zetu sote kwa pamoja, na yule mtendaji mkuu wa chuo wa ila binafsi au cha serikali akielewa vizuri, tuna matumaini kwamba atatusaidia huko. Na pili, pamoja na kwamba tuna taasisi inayosimamia ina regulate, narudia tena, universities tukisha establish, you enjoy independence. Regulations zinatusaidia, lakini should not curtail your independence. Kwa hiyo naamini yote ambayo yatakuwa yanafanyika, na nimeongea na profesa, yawe ni two way traffic. Kwa hiyo ni vizuri nyie mkasikiliza na mkatoa mrejesho. Na mahali mnapodhani kwamba huenda tukapata changamoto, please say it ili liweze kufanyiwa kazi. Tusingependa iwe ni top down, na Vice Chancellor na Principal George hapa, haya hii njia, we have to talk. We need your experience, so we need to hear from you. Tunahitaji feedback yenu na ifanyiwe kazi na irudi. Kwa hata kama conclusion haiwezi kufikiwa sasa hivi, that's fine, kwa sababu nyewe wengine mna uzoefu mkubwa, wengine mmeongoza hizi taasisi kwa muda mrefu. You have a wealth of experience that we need for you to bring on the table. Kwa hiyo discussions zinazoenda hapa, pamoja na kwamba hatimaye TCU ina eneo lake inaweza kutoa maelekezo, will arrive there through negotiated process. We just need to listen to you kwa wote hilo, na naamini hilo ndio litafanyika. Nafurahi sana, napongeza sana TCU kwa kuorganize mkutano huu, kwa sababu ni kweli mageuzi ya mitaala yanagusa nyanja zote, sio kwa sababu sasa hivi tuna mitaala mipya kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita na elimu ya ualimu, lakini we cannot stop there. Watu wanapohoji elimu yetu hawahoji tu katika level hizo, wanahoji katika ngazi zote. Lakini pili, hata kutekeleza haya ambayo tunataka tuyafanye huku chini, kwa kweli tunawahitaji vyuo vikuu. Kama alivyosema, tunahitaji tupate walimu ambao wataendana na mitaala yetu ambayo tumeitoa sasa hivi. Kwa maana hiyo, inaweza ikabidi na nadhani itabidi tuangalie tunavyoandaa walimu katika vyuo vyetu ili tuweze kukidhi matakwa. Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu sana. Kwa kuna hili swala mtaala kwa mfano, lakini pili, kuna mitaala mpya kwa mfano, kuna masomo mapya. Kuna somo sasa hivi la ujasiriamali linafundishwa, it's going to be compulsory subject. Na sababu mojawapo ya kutokuanza na mitaala mipya form 1 ni kwa sababu hatuna walimu wa kutosha, yani kwa kuwa recruited kufundisha. Lakini huko tunakoenda tutahitaji walimu walifundishe, ni somo muhimu, ni compulsory kwa wanafunzi wetu. Kwa mwaka huu tumeanza na mkondo wa elimu ya amali tu, kwa matumaini kwamba kwa sababu shule kwa mfano za serikali ziko 28 tu ambazo zina mafunzo ya amali, mkondo wa mafunzo ya amali. Shule binafsi kuna shule 68. Tunaamini hatutakosa walimu wa ujasiriamali ambao watafundisha kule. Kwa wale wanaoenda kwenye mkondo wa elimu jumla, kama ambavyo naamini mtakuwa mmeelezwa kwenye sera, tumesitisha utekelezaji wa mitaala mipya tukisubiri recruitment ya walimu. Lakini maana yake ni kwamba itakuja vile vile kuakisi jinsi ambavyo mtakuwa mnaandaa walimu. Kwa mfano, kuna watu wamejifunza masomo yanaendana na ujasiriamali lakini hawana pedagogy ya kutosha. Kwa hiyo inawezekana ikabidi sasa hivi kushape baadhi ya kozi ambazo zita capture umuhimu wa uwezo wa kufundisha na content ambazo actually zinaendana na biashara. Hata kama itakuwa very technical at the university level, wakati wa kufundisha huku inakuwa imerahisishwa sana.
Ili mtoto akimaliza form 4 akitaka kuanzisha biashara asipate shida. Lakini zaidi ya hapo, kwenda form 5, wale wanaopitia mkondo wa amali watasoma diploma na cheti cha form 6. Nadhani labda itakuwa imeelezwa hilo kwenye mkondo wa amali, watakaa miaka 3 na cheti cha form 6. Kwa hiyo ile content ambayo tutakuwa tunafundisha kule, tunatarajia tupate walimu kutoka kwenye taasisi zetu za elimu ya juu. Lakini maana yake vile vile ni kwamba wakimaliza ile diploma wanataka kwenda kusoma degree, lazima tuwe na degree ambazo zina take into account kwamba kuna watu wamekuja na diploma ya namna hii ambayo ni mostly vocationalized degree. Kwa hiyo naamini huo mkutano ni muhimu sana, na profesa, hata kama kila mtu akishapata akapata nafasi ya kwenda kureflect kwenye vyuo na vyuo vikuu shirikishi na vyuo vikuu shirikishi ili kurudi kupata mrejesho, I think it's better to see, tuna haraka sana, lakini tusikimbie tukajikuta hatukapchi vitu vyote ambavyo ni essentials. Unaweza kuwa na discussion na unaweza kuwa vice chancellor sio mtaalamu wa mambo ya pedagogy, kwa sababu vice chancellor ni administrative capacity yako na rank yako ambayo umepata chuo kikuu. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukataka kuja kureflect na wataalamu wako kule na kurudi. Nadhani hilo swala liangaliwe vile vile kwa mchakato utakavyoenda. Kwa kweli katika mitaala mipya tunahitaji sana vyuo vikuu viangalie ili viweze kujiadjust kuweza kucatch up na mabadiliko. Ni opportunity vile vile, lakini kwa kweli ni demands za society sasa hivi tunavyokwenda. Ndio maana nafurahi sana tunavyokwenda. Na mafunzo ya amali yako mengi. Sasa hivi ni rahisi kuzungumza zile technical education ambayo engineers waliopata degree engineers we can actually do postgraduate diploma, hata postgraduate certificate ambayo focus yake ni pedagogy, ukamwandaa kama ni mwalimu, how do you deal with students, unafanya nini na kadhalika, lakini ile content yake ya engineering akija anaangalia mtaala anafundisha. But that's not the only way, that's not the only subject kwenye amali. Kuna masuala ya hospitality industry. Najua baadhi ya Open University kwa mfano, najua wanatoa hospitality industry. I think University of Dar es Salaam, I think hata Sokoine kama sikosei, na wengine wengi ambao mnatoa vile, kwa kuhakikisha kwamba kule tunaandaa walimu. Lakini sio hivyo tu, kuna hata vitu vingine ambavyo naturally vinaweza kuonekana basics. Fashion design kwa mfano may work very well wakati ambapo mwanafunzi anachukua eneo ambalo linaenda na ushonaji nguo na kadhalika kuandaa. Kwa hiyo elimu ya vyuo vikuu inabidi wakati tunaandaa walimu tunaweza tukaenda huko, na sio lazima na profesa, na mnaongea by the way, sio kama maelekezo, lakini natoa kama mapendekezo. Sio lazima kila kitu kiwe na degree ambayo ina fit kote. Inawezekana kuwa na degree ambayo mtu akimaliza anaweza akaja akafanya postgraduate certificate au postgraduate diploma, kwa sababu sometimes these contents are very important, zinamsaidia mwalimu kuwa flexible. Kama anavyosema, kama amefanya engineering atakuwa amesoma very deep academic na tunachotaka iwe ni both academic na sufficient practical experience. Akija akisomea huko, akienda akifundisha, hata kama mitaala ya amali inabadilika, he can easily cope. Ndio maana academic ina open up frontiers for flexibilities, ingawaje the immediate relevance in terms of skills ni questionable kulinganisha na wale ambao wameenda kwenye skills intensive approach. Sasa wakati tutakuwa tunaandaa walimu vile vile, lazima tuangalie kwenye sera tumesema nini. Tumesema sasa hivi tukiacha batch inaajiriwa mwalimu yote, kwa sababu kwanza tuna walimu wengi. Ikitangazwa nafasi za walimu they come by far the number is huge, wakati tunahitaji certain percentage kwa kulingana na wage bill ya serikali na capacity ya serikali ya kurecruit. What does that mean? Tumesema moja tu ni kwamba hatutawachukua randomly, tutawaweka kwenye mtihani. Okay, kwa sababu kuna debate, kwa mfano tumchukue mwalimu huyu amekaa muda mrefu zaidi, kwa hiyo apewe privilege ya kuajiriwa. It makes sense in certain way. Mwingine anasema hapana, alimaliza sasa hivi ndo anakumbuka vizuri alichosoma, kwa apewe priority. Certain ways inaweza ikawa ni make sense. At the end of the day, kwa kweli pamoja na kwamba we must try as much as possible to take into account the welfare waliosomea ualimu, lakini ultimate objective yetu ni wale wanaenda kufundishwa.
Kwa tungependa tupate watu ambao ni more competent, yani lazima tuangalie katika wote waliosomea walimu na tunahitaji labda 10% walio graduate, therefore we need to have chujio tutakalotuambia katika watu tunaweka wapi. Huwa nawaambia watu mara zote, sisi tuliongea kwenye siasa, mara nyingi demands ambazo zinakuja na wabunge wote watakwambia, ukienda kwenye jimbo utaambiwa, bwana, mtoto wangu amesoma amaliza hana kazi, nisaidie apate kazi. Na sehemu kubwa ualimu, tunaomba amesoma ualimu, tunaomba msaidie apate ualimu. Kwa hiyo tunatarajia sisi tuanze kupeleka vimemo kusema jamani, mpe huyu ajira. Moja mtu kuja kwangu nyumbani akaniambia mwanangu amemaliza form 4, msaidie aende form 5. Never. Precisely kwa sababu anajua kuna matokeo ya mtihani, anajua kuna cut off point, hajafikia viwango, there is no negotiation, no politics. Na tunataka wakati wa kuajiri walimu twende hivyo, badala ya kusema nataka sisi hapa mwanangu apate ajira ya walimu, tunasema nataka mwanangu apate walimu walio bora. Badala ya kuforce distribution ya ajira to force badala ya kufocus kwenye distribution ya ajira. Oh, na sisi hatujapata watu wengi, jimbo langu la Rombo halijapata walimu, tuongezee na sisi. Tupiganie jimbo langu lipate walimu walio bora. Walimu hata angetoka Zanzibar wote wakafundisha pale, na walimu walio bora wanafundisha watu walioko wapi? Kwa jimbo langu. Badala ya kusema nataka Warombo wengi ndio walimu. Okay? So our focus has to be students, pupils ambao wanaenda kusoma. Lakini maana yake ni kwamba sisi tunapoanzisha program zetu tujue somehow it will reflect on your university, in your constituent college, endapo consistently wakati tunatoa mitihani they are not passing, they are not doing very well, which means we have a job to up the standards ambazo tunafundisha, kwa sababu to reflect tunapata matatizo kwenye medicine vile vile, nasikia malalamiko watu wame internship wanapewa mtihani wanalalamika. Kwenye lawyers kuna malalamiko, watu wanasoma sheria wakienda wakipewa mtihani wanafeli. Siku moja labda nitakuja kuonyesha pattern, wanaofeli wanatoka wapi? Umeona eh? Kwa hilo in certain ways lazima litusaidie sisi wenyewe kupambana kuhakikisha kwamba tunaandaa vizuri ili wale watangaze vyuo vyetu wakati mtihani kama wapiga wanafanya vizuri. Sasa walikuwa na object kufanya mitihani, na wakumbusha tu wahasibu wanasoma wanamaliza degree yao BCom accounts, lakini hawezi kukabidhiwa jukumu la kusimamia fungu la fedha mpaka afanye CPA. Na CPA you don't have to go to class. If you are smart enough you can write exam and go. The same applies mwanasheria. Unamaliza degree yako ya sheria, ukishamaliza bado unafanya mtihani. Na madaktari hivyo hivyo. Ukimaliza you have common exam ambayo ina test wote. Kwa sielewi kwa nini huku kwingine tuone ni muhimu, kwa madaktari ni muhimu sana kwa sababu anaenda kudili na mwili wa binadamu. Tunataka tu tuhakiki kweli kwamba huyu akienda kutibu hata maki kosa la daktari madhara yake ni makubwa sana. Tunataka kumhakiki, tunahakiki wahasibu asije akapoteza hela, anajua kazi yake. Tuhakiki wanasheria, lakini wote hawa wanapita kwenye mkono wa walimu. Kwa huku tunakwenda kuhakiki, tunaweza tukapunguza challenge endapo walimu wanaofundisha watakuwa wameendelea vizuri. Lakini alisema ili mjue kwamba tunakwenda. Sasa jingine ambalo we are still thinking kwa public universities tulishawaeleza, lakini sasa hivi nashukuru kwamba tuko wote hapa. Dunia nzima kumekuwa na challenge. Kulikuwa na vitu vinaitwa polytechnics na universities. Zamani tulikuwa na kitu kinachoitwa advanced diploma na degree. Ukienda kwa mwajiri anakuambia ukimpata mtu mwenye advanced diploma amepikwa, ameiva, kwa sababu it was skills intensive, it was kind of vocationalized degree. Ukienda kwa academic unasema huyu akija kwanza lazima umfundishe kwanza. Kumbe zote zina umuhimu wake, lakini tatizo tukaanza kunyanyapaa upande mmoja. Alipata advanced diploma tunasema wewe una equivalent, mimi nina degree, wewe una equivalent. Kwa maana yake ni kwamba tukaanza kuwa matokeo yake sasa zote tumezikimbilia, tumezipa hadhi ya degree. That's fine, ili tusipishane kwenye hilo, lakini bado the need to have more vocationalized degree at the same time to have academic degree is still there. Tulichounda mikondo huku chini Hata huku juu will have the need to do that. Kwa mfano wale wanaofanya diploma miaka 3, it's more likely they'll do better if they go through vocationalized degree. Na tunaita degree, hakuna kumnyanyapaa mtu tunavyoona. Sasa issue hapa ni how to reflect that in the structure of our universities. Nimeenda Uingereza tangu waziri wa elimu twice. Mara ya kwanza nilipofika niliomba katika mikutano na yeye na nikaomba nipate nafasi ya kwenda Northampton because I knew a little bit about Northampton. Nikaenda nikatembea kule, nilikuta chuo kidogo kidogo kina degree Bachelor of Science, if I remember correct, Bachelor of Science Leather Technology na Bachelor of Arts Fashion Design. Wamefocus kwenye products za ngozi, kuwafundisha mtu namna ya kuprocess ngozi mpaka inakuwa kamili. Wengine wanajifunza namna ya kufashion bidhaa za ngozi kama ni mkoba. Akina profesa pale amekaa, wanaweza kuwa na mkoba hata 20 haitoshi. Kama ni viatu, tunajua wanaovaa viatu sana, Profesa Sibuga sijui anao vingapi. Sisi wengine tukiwa na ya viatu navaa mpaka iishi kabisa kabla sijanunua, hata nikiwa na pair mbili. Na tuliambiwa kwamba wanaomaliza pale wanapata kazi virtually wote. Kwa ukiangalia ili pamoja na kwamba ni degree, actually it was a polytechnic ambayo imekuwa university, lakini wanatoa degree za namna hiyo. When you think about it, these guys are not doing physics, they are not doing chemistry, they are not doing biology, they are doing amalgamated courses ambazo zinagusa huku, zinagusa huku, zinagusa huku kulingana na mahitaji maalum. And therefore that cannot be academic as we know it. Na DIT, bahati nzuri kile chuo nikifahamu nikiwa katibu mkuu viwanda na biashara, na niliwaambia DIT then wajenge mahusiano wale. Kwa hiyo nilipoenda kule nilikuta wanafunzi wanamalizia pale, wametoka Mwanza pale campus ya Mwanza, and they are doing very well. I think nilisema, namuona ndugu yetu wa Butiama yuko hapa, na nilitoa ule mfano nilipokuja pale Butiama. I think natarajia kwa mfano University of Dar es Salaam wanavyojenga campus Lindi waende hivyo. Juzi nimetoka Uingereza nikaomba kwenda, lakini hiyo sasa nipata recommendation kutembelea chuo kinaitwa Harper Adams University. Kuna wanafunzi 5,000 tu. Nako ni kilimo, precision agriculture, very focused. Tulipokewa vizuri sana, baadaye tukawa mkuu wa idara akatupitisha. Yule mkuu wa idara amesoma Bachelor of Science Zoology kutoka Liverpool, if I remember correctly. Kwa maana gani? Amesoma degree ambayo ni academic as we know it, kwamba wanakupa maacademic yote hapo unahitaji, mengine baada ya hapo you probably will never need them, lakini unafanya mtihani umalize. Lakini kile chuo hakitoi zoology, hakitoi botany, hakitoi microbe, ni amalgamation ya vyote hivyo tailored to fit specific practical skills. Na wale mama walikuwa pale walituambia graduate wa pale wao ndio wanaongoza Uingereza nzima, wanao graduate wote asilimia 97 nadhani wanapata ajira. Watu wa Northampton wanatuambia vile sisi wakati watu wanakaribia kugraduate watu wanatupigania. Now why am I saying this? I'm saying this to be honest, to think loud, and we'll need to work together. We can never abandon degree courses. Tutajipalia mkaa wa mawe. Hatuwezi kuacha kuofa mtu anataka kuja kufanya degree ya hesabu. Haya mambo complex number nini nini. Mtu mwingine anajiuliza utafika nayo wapi? Siku hizi artificial intelligence tunaizungumzia, lakini behind it ni uwezo mkubwa sana wa hesabu, hisabati, kufashion na kuitengeneza. Tunaweza tukafikiria matumizi yake, lakini sisi wenyewe ku participate, we need that kind of academic degree. Hatuwezi kuabandon physics, hatuwezi kuabandon biology au microbiology au zoology. We can never. We will do that at our own detriment. Kwa hizo degree lazima ziwepo. Akisoma degree ya physics ataenda wapi? Lakini hii nchi haiwezi kwenda bila kuwa na mtu alisoma. Lakini kilio cha watu ni ajira.
So we just need to be able to demarcate zile ambazo zilikuwa zinaitwa polytechnics, tuwe nazo ambazo zitakuwa na degree tailored to fit the skills needed. But those who will teach there most will have academic background, kwa sababu inawapa horizon kubwa sana kwa more flexible. Kwa public university tumewaambia, na pengine we'll have time tukana kuliangalia hili, hizi campus mpya zinazojengwa tuzifanye more vocationalized degree. Maybe main campus zikabaki more academic. Kwa kama mtu una campus sasa hivi imejengwa iko Tanga, iko Lindi, Mtwara nako tutakuwa nayo, iko Njombe, tujenge ambayo inakuwa tailored. Ina maana kwamba hatuwezi kuwa na single subject sana ukatarajia mtu atatoka pale, lakini vitu ambavyo vinaunganisha pale. Tulivyoenda hapa Zadams, wanafunzi wanaamka wanakamua ng'ombe, wanafundishwa namna kukamua ng'ombe, kutunza maziwa nini, wanafundishwa kilimo, precision agriculture. Kwa hiyo kama unajifunza baadhi ya vitu ambavyo pengine ni physics, lakini unafundishwa tu ile inakusaidia kuguide how do you make better use of scarce resources called water in terms of irrigations. If you are trained in biology, maybe about how the fertilizer works and how does it relate to the soil na vitu kama vile. Kwa unakuta you are not doing the whole gamut of biology, you are doing specific component that fits into the area you are going to do. And I think we will continue to reflect on this. Lakini kwa public university maelekezo yako hapo, I think na nimekubaliana tu kwamba tutafanya mpango baadhi ya university zipeleke watu kwenda kuangalia hii model, na model hii itajibu ile swala la employment, na niwahakikishie nyie na Watanzania wengine hatuwezi kuabandon academic, kwa sababu academic inaweza kuwa chimbuko zuri sana la sisi kupush to the frontier of knowledge, wakati tunatumia tunachokijua sasa, tunakikati kwa kile kipengele tunachokihitaji kwenye skills, tunakata kidogo hapa, tunakata kidogo hapa, tunakata kidogo hapa, tunamwandaa mtu anaweza kupata employment, rather than having a mass of university graduates ambao all of them are mostly academic trained students. At some point tuwe na mass ambayo ni more skill intensive, lakini must have a core ambayo ni academic. Hilo naomba mlitafakari. We must retain academics, we must increase the rigor, we must push to the frontier of knowledge because we are part of human community. Hatuwezi kuwa sisi laggard wa kutumia knowledge kutoka kwa watu wengine tu, lakini vile vile lazima tuanze kutailor made approach zetu ambazo zinatusaidia kwa ajili ya skills. Jingine ambalo labda nataka kulizungumza sasa baada ya haya ambako kweli yanahusiana na mitaala ni swala la ku retain ubora wa elimu yetu. Ni challenge ambayo lazima ipo na ipo sehemu zote, iko dunia yote na iko kwetu. Challenge ambayo inaongezeka the more we recruit students na the more presence of students at your campus means a student is a walking ATM. Akiingia kwenye chuo ina maana you are guaranteed of money through maybe ama fees paid personally au kupitia bodi ya mikopo. Sasa ni which is okay, lakini lazima tujue kwamba we have to tuendelee kuhakikisha kwamba hii elimu inatusaidia kusort na kupata the best. Tumekuwa na challenge baadhi ya maeneo, unakuta mwalimu anataka kusupervise wanafunzi mpaka 10. We all know, sisi wote hapa ni academicians. You can never do that. You can't. Kwa hiyo tutakuwa tunadanganya. Ndio maana tulikubaliana na TCU, kila dissertation inayotoka sasa hivi iwe tested for plagiarism na defense iwe public. The public will be invited to listen. Mtu ambaye hakuandika dissertation yake na nani akiwa subjected to cross examination in public, utamjua, utamsikiza huyu naye kapata hiyo PhD hii, mbona anauliza hii swali hawezi kujibu. So that's way of doing that. Lakini kwa ujumla wake we just need to improve quality, na namna ya kufanya vile public university is also concerned ni kuendelea kurecruit staff, kwa motivate na kadhalika, na private universities the same. It's a big challenge na wala sio unique to Tanzania. Kuna nchi moja maarufu sana kwenye cabinet yake utakuta almost all of them wana PhD. Na because PhD seems to be one way Alisomaga profesa mmoja hapa mrefu sana, lakini sitaki kumwangalia sasa hivi msije mkamjua namzungumzia nani. Lakini nchi hiyo matokeo yake kwamba plagiarism, baadhi ya politicians wamekuwa wakiondolewa kwa sababu ya plagiarism. It's public knowledge. Kwa sababu unajua, PhD bwana ukipata ni rahisi sana kuja kupata nafasi za juu. Plagiarism ipo. Mimi nilikuwa nafunza chuo kikuu, it was there. Unaangalia mtu anaandika Kiingereza kizuri, akifika mahali kinabadilika. Immediately you know ame cut and paste, cut and paste and cut and paste. Na hata kabla ya kuwa na mashine hizi nani software za kugundua, mimi nilikuwa nachukua kitu, unaweza kuchukua page tu nika Profesa Lukina tulikuwa tunakaa ofisi moja. Remember mwanafunzi mmoja alikuja siku moja na nakumbuka ulichomshauri. Alikuja ameleta dissertation yake ameandika. Sasa mimi nikawa nasoma Kiingereza kinadifa sana. So what I did, nilikuwa nachukua keywords tu ta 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 naziweka kwenye Google napata ile article. Na kwenda hivi kamwandikia imetoka imetoka page ya tatu nikaacha sikusoma. Akaja akaambia kaandike kazi mwenyewe kwa maneno yake hata kama unaboronga. Write on your own. Akaanza kubisha, naomba usome umalize, umalize basi ndio niambie. Kaambia no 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 no. Kwa hizi page nilizosoma umeplagiarize. Umeplagiarize. Na kosa la kuplagiarize chuo kikuu cha Dar es Salaam unakuwa expelled from university. It was, and I hope it's still there. Alipoanza kubisha, Profesa Lukina akamwambia umepewa favor. Ondoka kabla hajang'ang'ania dissertation yako akakucharge, you're out of university. Au sio bwana? Kwa hiyo naomba tuangalie matokeo yake. Nilikuwa sio popular sana kunani kusupervise. Kwa hiyo tuangalie kwenye ubora kwa namna yote na kufundisha. Na mwisho kabisa nadhani university kazi kubwa sasa ya kuendelea kuboresha miundombinu yetu. Na public university nimesikia outcry na ni kweli. Tena private wakati mwingine wanajitahidi. Nilikuwa Datu iko wapi? Mtu wa Datu. Profesa Mwamila. Niliona na ujenzi unaoendelea pale na kadhalika. Kwa hiyo vision yetu lazima iwe ni kuimprove living condition. At some point, I think at some point we are going to find ways ya kuja kuangalia. Ukisikia watu wanalalamika vyuo havitoshi, vyuo ni vile vile, idadi ya wanafunzi imeongezeka, nobody is investing to increase, something is wrong. Kwa sababu pale ni kama socialization vile vile. We don't want to brutalize students through their living condition na kila kitu. Tunajua tuna resource constraints, but we have to have a vision kwamba we have to create environment ambayo itawafanya na wao wajue umuhimu wa ku improve living condition ya everybody else. Sio mtu akitoka pale akiambiwa mbona angalia hapa kwetu mfereji maji taka, anakuambia maji taka wewe, maji taka. Wewe mvumilivu, kwa sababu na yeye tulimweka katika mazingira ambayo hayaendi. Wanakaa wangapi vyumbani? What does it mean kwenye accommodation? What does overcrowding means? Hata kwa maadili, ukiwajaza ukiwapile wakashare kitanda. Kwa hili ni kazi kubwa iliyoko mbele yetu ambayo tutaendelea. Nashukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye public university money has been sought kwa ajili ya kuimprove na tunaona sehemu, na kwa kweli nguvu kubwa lazima iende kwenye mahosteli na ofisi za wahadhiri wapate ofisi nzuri. Kwenye hili rais wetu kwa kweli namshukuru sana, na ningesema mpigie makofi sasa, sijui kama mnapiga, kwa sababu it's a far cry. Tunajua, let's agree, wakati university inaanza ya kwanza hapa nchini, it was University College of London, kilikuwa chuo kikuu kishiriki cha Dar es Salaam, kishiriki cha University College, kilifanyika pale Lumumba. Work environment was completely way down. At some point tukaja tukafika mahali ambapo it was relatively better, lakini wanafunzi walikuwa wachache sana. The drive ya kurecruit wanafunzi wengi ni muhimu ya kweli, tumeenda kwa kasi sana. Sasa hatuwezi kusahau kwamba tunahitaji wahadhiri wakae katika mazingira ambayo wanakuwa more productive, na hatuwezi kusahau vile vile wanafunzi tungetaka tuwe na accommodation. Kwa hiyo kuna vitu kama, na najua tuna masuala ya PPP ya kuzungumza hata na baadhi ya universities za nani, kama hostels ambazo watakuwa wanakaa vizuri zaidi. Nadhani model ambayo Mwamila umeiacha pale Nelson Mandela, we must protect at all cost. Kwamba hata wanafunzi wa postgraduate wakija, some of them can come with their family because we want to attract international students at the same time. Kwa hiyo nadhani hilo na hili zaidi nazungumza kwa public university because we also set standards kwa wenzetu huko. Kwa upande wa private university, serikali yetu bado tunawahitaji kuliko mnavyojua. Kwa swala la sisi kufanya kazi na nyinyi liko pale pale. Inawezekana TCU wakati mwingine wakabania sana kwa sababu anataka standards, na mimi naogopa sana kuingilia mambo kama hayo wakati ambapo tunazungumzia masuala ya standards, lakini honestly we really want to move together. Nilienda Iringa University na najua jengo nililoonyeshwa pale lilijengwa kupitia Tanzania Education Authority. Yeah? Ni private na walikuwa wanajitahidi, nadhani sijui wameshamaliza mkopo, walikuwa wanarudisha, walichukua kama mkopo. Maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba private sector sio adui. Private sector anakuja kuhakikisha kwamba ana complement juhudi za serikali na ambazo wakati mwingine tunashindwa kuzitoa, na vile vile inatusaidia sisi wote kuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo nataka kuwashua tunapozungumza miundombinu tutakuwa tunaenda pamoja huko, na ndio maana maelekezo yake mwenyewe ni kwamba zile fedha za Higher Education for Economic Transformation alisema zitengwe dola milioni 1 kusomesha wahadhiri wa private universities. Najua wengi na nini, nilivyokuja hapa St. John ilikuwa wakati ule walikuwa watatu wameshapata, sijui ni wangapi, na nadhani chini ya uongozi wake tutaendelea kufanya hivyo kwamba na private universities wasiachwe kwa sababu wanatusaidia. Standards tutaendelea kuzi maintain, lakini hatu maintain standard kwa ajili ya kuwamaliza. Tuna maintain standards kwa sababu ni demand ya Watanzania. Najua kuna chuo kimoja hapa tume negotiate muda mrefu, kama ni medicine standards zake ziko hivi, tusiposimamia vizuri zile standards we will bear responsibility kwamba yule anakuja kutibiwa akifa somehow damu yake itakuwa mikononi mwetu, na sisi standards zile tunapewa zaidi kupitia kwa inaitwa Tanzania Medical Council, si ndio? Au Tanganyika Medical Council, eh? Eh?
Medical Council of Tanganyika.
Medical Council of Tanganyika. Sasa mimi Mkenda tu sijasoma medicine, sijui chochote, nitawezaje kuingilia wale ndio madaktari wanakuwa wakitutibu wakisema ili uweze kutibu vizuri unahitaji moja mbili tatu? Mimi siwezi kuingilia na nitakuwa unprofessional kufanya vile. Nadhani kuna debate nyingine inaendelea sasa hivi huko, lakini standards zile bado ni muhimu, lakini tafadhali naomba muelewe, wakati wa kujaribu ku uphold standards hatufanyi hivyo kwa nia ya kuwamaliza, lakini ndio maana nimesema hata wakati wa kujadili hapa iwe ni two way traffic, lakini professional bodies zinatupa standards ambazo lazima tujaribu kuzishuhudia. Kwa hiyo namalizia tena kwa kusema nashukuru sana mko hapa, nachukua kabla kenu kadogo, nadhani I'm standing between you and lunch. Kwa hiyo nisiendelee kuzungumza zaidi, niwatakie kikao chema na naombeni mreflect deeply. If you need to go and think further and come again to do this, or you want a team of people from you ambao maybe wako align na faculties za colleges za education kureflect kama haijafanyika vile. I think kuna kamda ka kufanya vile, kwa sababu tunataka hatimaye msije mkasema tunaburuzwa, kukimbizwa kutekeleza vitu ambavyo pengine kwa spidi ambayo sio sahihi, lakini tunaamini na nyinyi mtaona umuhimu wa how we can move forward.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.